Uimara wa taasisi yoyote kwanza unaanza kujengwa na uongozi, alafu ndo inakuja kujengwa sasa na muundo wa taasisi yenyewe, mikakati ya taasisi yenyewe. Kwa hiyo unapoishambulia na kuisakama Chadema na kuiwinda Chadema, manake kwanza unajua dhoofisha uongozi wao, na wao wanajua wakimsakama mwenyekiti Mbowe akiwa ndio kichwa cha familia, ndio kichwa cha Chadema, manake wanaweza wakaidhoofisha Chadema.
Salum, ukiangalia kabisa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni kweli kabisa inaweza ikawa inafanya kazi kama inaamua yenyewe au labda inapata shinikizo kutoka juu.
Vyovyote itakavyokuwa, wawe wanapata mashinikizo, wawe wanaamua wao wenyewe, nadhani jambo hili liko wazi, nilaongozwa na katiba ya chama, inaongozwa na miongozo ya chama, na chama hiki hakiwezi kupangiwa mtu wa kukiongoza chama. Chama hiki watakaoamua nani awe mwenyekiti ni wajumbe wa mkutano mkuu, sio wapambe wapambe wa pembeni, wala sio mtu mwingine yoyote. Na mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kama ameweza kutufikisha hapa tulipo, akirudi tena kutuomba tutampima, na tutampima kwa aliyoyafanya, na kama anatufurahisha ataendelea, lakini hatuwezi kusema kwamba eti tunabadilisha kwa sababu msajili kasema, kwa sababu CCM amesema, kwa sababu watu no. Hatuwezi kufikia hivyo. Uongozi na hasa nyakati zinapobadilika, mimi wanapenda kuambia hata wanachadema wenzangu wanapenda kuambia kubadilisha uongozi ni jambo linalohitaji timing. Ukimiss timing nzuri utayumba. Leo Manchester United inayumba kwa sababu nadhani ilifanya wrong timing ya kubadilisha meneja wake mkuu aliyekaa muda mrefu, aliyekuwa anaijua timu, aliyekuwa anajua falsafa ya timu, aliyekuwa anajua culture ya timu, aliyekuwa anajua spirit ya wachezaji. Sasa unamuondoa ghafla, halafu unaleta mwingine. Ndio maana leo tunayumba tangu ameondoka, ameshakuja Moyes, ameshakuja Van Gaal, ameshakuja Mourinho na sasa Solskjaer, bado hatujapata nini? Hatujapata ule mwelekeo. Ameshakaa Giggs pale kwa muda, bado hatujapata mwelekeo. Kwa hiyo hata na sisi lazima tujiangalie wakati gani, kipindi gani, mazingira yepi yanaturuhusu kufanya mabadiliko makubwa ya uongozi ndani ya Chadema.